Naam, hujambo na habari ya sikukuu ya Sabasaba mtazamaji wa EATV, na ukaribisha katika Kurasa dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri kutwa muhimu ya leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Kutofuatwa kwa sheria za usalama barabarani na madereva wa magari kumeelezwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa ajali za pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda, hali inayopelekea kuwa na msongamano mkubwa wa wagonjwa katika chumba cha kulaza wagonjwa cha Sewahaji katika taasisi ya mifupa ya Muhimbili Moi. Wakiongea jijini Dar es Salaam, kikundi cha madereva wa bodaboda wanaotoa elimu kwa waendesha bodaboda namna ya kuepukana na ajali cha Bodaboda Campaign, wakati walipoenda katika taasisi hiyo kuwajulia hali wagonjwa waliopata ajali na bodaboda, wamesema kutothaminiwa kwa madereva hao ndio chanzo cha ajali nyingi.
Madereva wengi wa bodaboda tumekuwa na matatizo mengi ya kutokutii sheria kama ambavyo nafikiri wengi wanajua, na ndio maana hata sisi tukaona tutumie njia ya kupitia wenzetu kuweza kuwapa elimu. Vile vile kwa jeshi la polisi wanatusapoti kwa sababu huwa wanatoa mafunzo, ingawaje pia kuna tatizo la baadhi ya madereva ni waoga wa kwenda kwenye yale mafunzo ambayo yanatangazwa, kujitokeza yani kwenye mafunzo. Kwa hiyo nafikiri muhimu zaidi ni elimu.
Ilikuwa na overtake semi zilikuwa mbili, na mimi yani yenyewe natoka kule nateremka, mimi napandisha. Kwa hiyo yule jamaa kana overtake zile bila kutuangalia sisi huku, akawa anakuja yuko speed afu anayumba sana. Uwezekano wa kuweza kumkwepa yule kaa nimeshindwa kabisa kwa kuogopa huyu jamaa wangu nilikuwa naye nyuma, yeye hakuvaa helmet. Nikasema labda nikiingia kwenye mtaro naweza nikampasua kichwa.
Kwa upande wake, afisa uhusiano wa Moi amekanusha uvumi uliopo kuwa madereva hao mara wanapofika katika hospitali hiyo hukatwa miguu kwa makusudi, huku idadi kubwa ya wagonjwa katika taasisi hiyo ikiwa ni changamoto.
Huu uvumi kwamba mtu akiletwa huku kwamba anaondolewa kiungo chake ni kwamba ni kwa sababu ni mtu wa bodaboda, sio kweli, na hiyo ni sehemu ya tiba na inahusisha vitu vingi sana mpaka mtu anaondolewa hicho kiungo chake. Kwenye wodi zetu hizi mnazoziona hapa hizi za wanaume sasa, sawa, kila wodi ina uwezo wa kubeba vitanda 33 tu, lakini wagonjwa huwa wanajaa mpaka wanafika 70, 80.
Tuendelee na Kurasa. Abiria katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi za jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kukosekana kwa huduma za msingi katika kituo hicho, huku wakishangazwa na juhudi za serikali za kukihamisha kituo hicho mwezi uliopita mwaka huu kushindikana. Wakiongea na Kurasa katika kituo hicho, abiria hao wamesema wanahaha kupata mahitaji muhimu, huku wakikosa mahali pa kujihifadhi mara wanaposubiria usafiri, huku kukiwa na shida kubwa ya usafiri wa mabasi leo katika kituo hicho.
Bado zile huduma ambazo tulikuwa tumezoea kuzipata hakuna. Hizo basic needs ambazo tunazipata mwanzo kama chakula nini, vitu vingi vinakuwa shida shida. Kwa hiyo ni la kuliangalia kama kuhamishwa, kihamishwa moja kwa moja tu, ili kama unajua unaenda kule basi unapata huduma zote ukiwa kule.
Usumbufu mkubwa kwa sababu unaweza kukuta mtu ana njaa lakini unaishia kula biskuti, kula crisps basi. Hakuna sehemu nyingine ya mtu ambaye anaweza kujistiri. Kwa kweli ni usumbufu mkubwa tu. Usafiri kwa kweli ni mgumu, mgumu kabisa. Nafikiri kwa sababu ya likizo. Unajua likizo zimeisha, sawa. Kwa kila mtu anarudi kule ambako alikuwa.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wasichana wametakiwa kutoanza mahusiano ya kimapenzi wakiwa na umri mdogo ili kuepuka kupata saratani ya shingo ya kizazi. Akiongea na Kurasa, daktari wa magonjwa ya saratani kutoka hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, Dr. Lulu Sakafu amesema idadi ya wagonjwa saratani ya shingo ya kizazi imekuwa ikiongezeka.
Mwanamke anakuwa kwenye hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi kama ataambukizwa huyu human papilloma akiwa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo sasa hii inawakumba sana wamama ambao tunasema wameanza ngono, wameanza kujamiana, nafikiri ndio neno zuri zaidi, wakiwa na umri mdogo kati ya miaka 12 mpaka 16. Na pia wamekuwa wakijamiana, afu wanajamiana na wababa wengi wengi tofauti tofauti. Hawa wanakuwa pia kwenye hatari kubwa ya kupata saratani ya shingo ya kizazi.
Dr. Sakafu amesema serikali inafanya juhudi kuanza kutoa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi, hivyo wasichana kuanzia umri wa miaka 12 na kuendelea wajitokeze kupata chanjo hiyo mara serikali itakapoanza kutoa hiyo chanjo, huku wanawake waende katika hospitali ya Ocean Road kufanyiwa uchunguzi kabla hawajaathirika kwa kiasi kikubwa na saratani hiyo. Nimehitimisha Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.